Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameniagiza nimwakilishe katika shughuli hii muhimu, natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa mara nyingine kwa kuandaa mashindano hayo makubwa ya kimataifa ya kusoma Qur'ani kwa mwaka huu wa 2022. Namwomba Mola wetu akulipeni kila la kheri na awape mafanikio katika kuendeleza mashindano haya yenye malipo mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, kwa hakika taasisi hii ya Al-Hikma Foundation inastahiki pongezi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa ambayo kwa mwaka huu wa 2022 nimeambiwa yanajumuisha washiriki 22 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Kwa idadi hiyo ya washiriki, mashindano haya yanakuwa ni miongoni mwa mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'ani ya Afrika, jambo ambalo linaipa heshima nchi yetu ya kuwa mwenyeji wa tukio hili kubwa. Nasema hongereni sana. Uamuzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kuendesha mashindano haya ni jambo zuri linaloitangaza nchi yetu kimataifa na kuiletea manufaa taifa letu. Kwa hivyo sote tuna wajibu wa kuwapongeza na kuwaunga mkono ili mashindano haya yanayofanywa kila mwaka yadumu na yaweze kufikia malengo ya kuanzishwa kwake. Ndugu Waislamu, kufanywa kwa mashindano ya usomaji wa Qur'an katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo jema, kwani ni mwezi ulioteremshwa ndani yake kitabu kitukufu cha Qur'an. Waislamu tumehimizwa kukithirisha kuisoma, kwani kwa kufanya hivyo kuna fadhila nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitahidi kuongeza bidii katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, pamoja na kuzingatia mafundisho yake ili tuweze kutekeleza ibada mbalimbali tunazozifanya kwa usahihi zaidi. Kwa maneno mengine, natoa rai kuwa jitihada zetu za kufundisha kusoma Qur'ani zilenge pia kusomesha tafsiri yake, kwani ufahamu wa aya tunazosoma ni jambo la msingi katika kuendeleza maamrisho, katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Natumia fursa hii kuwapongeza washiriki wote, wazazi na walimu walioandaa vijana wetu hadi kufikia hatua hii kubwa ya kuja kushindana katika ngazi ya kimataifa kwenye mashindano haya makubwa. Mwenyezi Mungu awajalie wote mafanikio na awalipe walimu wetu fadhila kubwa za kusoma Qur'ani na kisha kuwafundisha wengine.
Niwakumbushe tu Waislamu na wote waliohudhuria na wanaotuona katika jukwaa hili kwamba Qur'ani ni ile iliyozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 44 surati Fussilat, kipande cha katikati kinasema qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Aambiwa Mtume waambie hiyo Qur'ani kwa wale walioamini ni uongofu na ni pozo. Hapana shaka leo tumepata pozo, tumepata kuongolewa, tumepata neema kubwa kwa Qur'ani iliyofanyika hapa, na huenda Qur'ani hii ikaleta makubwa yanayofuata baadaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuna kila sababu kumshukuru Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu na Mungu wetu kwa kutujalia kumaliza salama salmin mashindano ya 22 ambapo yamemalizika hivi punde takriban majira ya saa 7 kasoro dakika 5, ikiwa ni tarehe 17 siku ya Jumapili ndani ya uwanja huu wa Mkapa, ambapo leo nchi 22 zimeweza kushindana, na mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Tumesikia bingwa wa leo. Bingwa wa leo hakutarajiwa. Wengi walidhani Misri atashinda kwa sababu Misri ni mara ya kwanza ameshiriki mwaka huu, na Wamisri ni mabingwa sana, mafundi katika mambo hayo, lakini Congo Brazzaville leo ameibuka kuwa mshindi wa kwanza na hatimaye amechukua kitita cha shilingi milioni 20 za Kitanzania. Ni mashindano ya 22. Ni waahidi Waislamu na Watanzania, insha Allah mwakani panapo uhai na uzima, mashindano ya 23 ndani ya mwaka 2023 Yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watanzania hatukuweza kuingia ndani ya Watanzania hatukuweza kuingia ndani ya tano bora. Huenda baadhi yetu tukachukulia kuwa hii ni kama vile mtazamo fulani, lakini mimi kama mwenyekiti nasema ya kuwa hii ni ishara tosha ya kuwa mashindano haya yanayoandaliwa na Watanzania hayana kupendelea. Sisi tunaheshimu sana kitabu cha Qur'ani, hatutaki kabisa kuchakachua wala kupanga matokeo. Anayeshinda ndiye huyo huyo. Majaji wetu na sisi kama Al-Hikma Foundation hatupangi matokeo. Matokeo ni kutokana na jitihada za mtu na kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni challenge kwa Watanzania, vijana wetu, madrasa mbalimbali, walimu mbalimbali, mikoani kote tujipange. Ni mwaka wa pili kombe au tuseme ushindi unakwenda nchi za kigeni. Lakini naomba mfahamu tu ya kuwa hii ni kwa sababu ya uadilifu wa majaji wetu.
Jina naitwa Shabani Amiri Mwanga, mkurugenzi wa City College of Health and Allied Science Ilala Campus. Leo tulikuwa kwenye mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'ani barani Afrika yaliyoshirikisha nchi mbalimbali. Sisi tukiwa kama wadhamini tumefurahishwa sana na mashindano haya kwa sababu yalifana sana. Mashindano ya mwaka huu 2022 yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Islamic Foundation kwa kweli yamekuna Watanzania wengi na yamesababisha na kufanya watu wengi wayapende. Na hii ni kutokana labda na umahiri na juhudi wanazoziweka waandaaji wa mashindano haya, kwa sababu ukiangalia kadri mwaka unavyozidi kwenda mashindano yanaboreka, yanakuwa ni mazuri na yanavutia sana, na unaona wananchi wamevutika na wameitikia. Uwanja ulikuwa umezizima na mpaka ikifika majira ya saa 5 uwanja ulikuwa umejaa, na kilichopelekea watu wengine kutumia uwanja wa pili. Lakini pia tuwapongeze washindi, hususan mshindi wa zawadi namba 1 aliyechukua milioni 20 kutoka Congo Brazzaville. Ameonyesha juhudi kubwa sana ambazo zimepelekea yeye kuwa mshindi. Ukiangalia alivyokuwa akisoma na majaji walivyotoa matokeo, hakuna aliyekuwa na shaka ndani yake, waliridhika sana sana. Lakini sisi tulikuwa kwenye kipengele cha mwenye sauti nzuri, na zawadi yetu imeenda nchini Misri, ambayo kijana kutoka Misri ndiye amechukua zawadi ya mshindi wa mwenye sauti nzuri ya usomaji mzuri wa Qur'ani. City College of Health Ilala Campus tulikuwa kwenye kipengele hicho na zawadi nyingine mbalimbali ambazo zimetolewa kwa washiriki walioshiriki mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani yaliyoandaliwa na Al-Hikma Islamic Foundation.